Awanda. Mimi ni daktari wa mifugo na uzoefu wangu ni kwa uzalishaji, mambo ya uzalishaji wa mifugo haswa ng'ombe wa maziwa na ng'ombe wa nyama. Nimefurahi kuja kufanya hii mafunzo hapa kwa wakulima wa Olturmet Dairy mjini Arusha, na nimefurahia kwamba wamekuja kupata mafunzo nao wenyewe, na tumejifunza mambo mengi siku ya jana, siku ya leo. Mojawapo ikiwa kufanya njia ya kutumia teknolojia ili kuwapa ng'ombe production ipande juu. Tulijifunza kuhusu maneno ya artificial insemination, yani uhamilishaji wa ng'ombe ukitumia njia ya estrus synchronization, yani kuwadunga madawa ili waitishe joto siku ambao waonyeshe dalili za joto siku ambao wewe ndio umetarajia na umepanga kuwafanyia uhamilishaji siku hiyo. Kwa hivyo estrus synchronization ni njia ya kutumia hormone kuwadunga ng'ombe ili waitishe joto ili uwape mimba siku ambayo ndio umepanga. Tulijifunza pia njia ya kutumia ultrasound ili kufanya pregnancy diagnosis na reproductive examination. Ultrasound ni teknolojia ambayo kwa mara mingi inatumika kwa binadamu lakini haijatumika sana kwa wanyama. Sasa hivi tumeweza kuangalia ni hao ng'ombe wote wako nyuma yetu, ni wagani wako na mimba na mimba yao ni ya miezi mingapi, na pia wale ambao hawana mimba tumeweza kufanya kujua ni mbona hawana mimba. Tukiangalia ovaries tunapata makasoro kama cysts iko kwa ovary. Tunaangalia uterus kama iko na metritis, yani iko na usaha ndani ya uterus. Maana pale wakati uterus iko na usaha, ng'ombe anashindwa kushika mimba kwa sababu huo usaha, bakteria ambayo iko ndani ya usaha inaua mbegu ya dume. Kwa hivyo ng'ombe akipewa mbegu hashiki mimba. Kwa hivyo inakuwa ni hasara kwa mkulima. Sasa tumeweza kufanya hivyo na ng'ombe wale wote ambao wako na mimba tumewadunga hormone, yani tumeanza hiyo process ya estrus synchronization. Ndio unaona hivyo tunaona mpira ya samawati inatoka kwenye ng'ombe wengine. Hao wako kwa program ya kuitishwa joto ili wapewe mbegu. Wakulima haswa wanapata hasara kulingana na ng'ombe kutoshika mimba. Na ng'ombe kawaida akiwa ni mitama anafaa ashike mimba kwa miaka miwili, anafaa azae mara ya kwanza kwa miaka miwili tangu kuzaliwa. Kwa hivyo huyu ng'ombe anafaa kushika mimba akiwa na miezi 14. Wakulima wetu mara nyingi ng'ombe anashika mimba mara ya kwanza akiwa na miezi 18 hadi miaka miwili, bado ndiye ameshika mimba mara ya kwanza. Kumaanisha atazaa akiwa na miaka 3. Sasa hivyo ng'ombe anafaa pia kukamuliwa kwa siku 305 akiwa anakamuliwa. Huyu mkulima wakati ng'ombe wake anazaa mara ya kwanza akiwa na miaka 3, anakuwa amepoteza mwaka mzima wa kukamua huyu ng'ombe. Kwa hivyo hiyo ni hasara kulingana na yale maziwa angepata na kuuza kutoka kwa huyo ng'ombe. Kama tunaweza kufanya huyu ng'ombe ashike mimba haraka ili azae, mkulima atamkamua at the earliest possible opportunity. Ng'ombe mkubwa mwenye si mtama anafaa kuzalia mkulima ndama kila mwaka. Lakini kawaida unapata ng'ombe mmoja anazaa ndama wawili kwa miaka 3 ama miaka 4. Hiyo ni hasara kwa mkulima kwa mara mbili. First of all, hasara ya kwanza anapoteza maziwa kwa sababu amekamua ng'ombe zaidi ya siku 305, ama ng'ombe ameacha kutoa maziwa. Yaani amekamuliwa, alikuwa akizaa anatoa lita 30 lakini anarudi mpaka anatoa lita 1 kwa siku. Hasara ya pili ni ya kwamba badala ya kupata ndama 4 kwa miaka 4, mkulima amepata ndama wawili tu. Sasa ukitumia teknolojia, number 1, hiyo mbegu ambayo inatumika sana sana inatoka nchi za ng'ambo kama mbegu ya Eurus. Ni mbegu ambayo imeangaliwa kwa DNA na production yake iko assured, yani mkulima anajua anaenda kupata ng'ombe ambaye production yake iko juu kabisa. Unaweza kumpa ng'ombe wako na ashike mimba na upate ndama mzuri, yani unafanya shamba yako unakuwa na good genetics kwa shamba yako. Mi naweza kueleza wakulima kwamba watoke katika hiyo njia ya mababu zetu ya kupandisha ng'ombe kwa dume, waje kwa njia ya kutumia uhamilishaji na watumie mbegu ambayo ni mzuri, imefanyiwa genomics, yani iko tested kama mbegu ya Eurus Tanzania. Ni njia moja ya kutumia teknolojia ili kupata mapato makubwa. Pia ukitumia njia ya uhamilishaji unazuia magonjwa kwa ng'ombe Na unafanya planning vizuri kwa shamba yako. Wakati unapandisha ng'ombe pia ni vizuri utumie mtaalam ambaye anajulikana kuna uzoefu katika hiyo maneno ya ufugaji na uhamilishaji. Alafu utumie mbegu ambayo inatoka kwa kampuni ambayo inajulikana kama Uras. Wakulima wengi hawana umaarufu, yani hawana ile information. Kwa hivyo pia ningependa kuambia wakulima katika hizo cooperative ama group yao wawe wakiweza kuita madaktari ambao wako na wana utaalamu katika hii mambo ya uhamilishaji ili wapewe mafunzo. Mkulima akienda mafunzo naye anapata umaarufu zaidi, ndio anafanya the right thing, yani anafanya uchaguzi ambao ni bora kwa shamba lake. Kwa hivyo mkulima awe pia naye anatafuta hekima kwa wataalamu.
Naitwa Jumanne Nasoro Jumanne, ni afisa mifugo kata hii ya Olturmet, halmashauri ya wilaya ya Arusha. Pia ni afisa ambaye nasaidia kwenye mradi ambao unatekelezwa na SIVAT kwa ufadhili wa MEDA. Tunawapa semina wafugaji kwa aina mpya ya tunasema eating synchronization kwa ajili ya kuwafanya ng'ombe waingie kwenye joto ili waweze kupandishwa. Kwa sababu changamoto tulioiangalia kwa upande huu wa kwetu wa Olturmet ni ng'ombe wanakuwa na joto la kimya. Pia tunajaribu kuwapa elimu sana ya utumiaji wa madini, chakula cha ziada, lakini pia imekuwa changamoto. Sasa tukaja na hii njia mpya ya kuweza kuwasaidia wafugaji ili wajaribu kuplan muda gani wa kupandisha ng'ombe wao na muda gani ng'ombe atazaa ili waweze kuendana na soko. Sasa tunautekeleza huu mradi kwa vitongoji vitatu, Seuri, Ilkiushin na Ekenywa. Na jana walipatiwa semina tukishirikiana na Dr. Gregor kutoka Kenya. Anatusaidia sana kutransfer knowledge kwanza kutoka kwake kuja kwetu sisi wataalamu, na tulikuwa wataalamu zaidi ya 15 wa vijiji kata tofauti tofauti, na nashukuru imetusaidia sana kwa sababu ile knowledge sisi tulikuwa hatuna, na ametransfer kwetu na sisi tutaendelea nayo kwa miaka miwili. Nafikiri na leo tunaendelea na zoezi lile lile ambalo jana ilikuwa kama theory, leo tunafanya kwa matendo. Kwa tunafanya matendo pia tunafanya kwa wafugaji wetu hawa hawa. Kwa hiyo tunafanya kwa leo ndo siku ya kwanza ya zoezi. Zoezi litakuja kufanyika baada ya siku ya 7 tena, litakuja kufanyika siku ya 9, baada ya siku ya 9, baada ya masaa 16 tena ndo ng'ombe atakuja atapandishwa. Kwa hiyo kwa kata hii wanufaika wa mwanzo kabisa watakuwa wafugaji 10. Tumewatofautisha kwa vitongoji ili waweze kila kitongoji wapate wanufaike. Lakini hii ni fezi ya kwanza, kuna fezi ya pili. Nategemea kwa Olturmet wataendelea kuhamasika kwa sababu hii ni teknolojia mpya kidogo. Natumaini wakiona kwa wenzao pia watahamasika na wengine kufanya hiyo teknolojia ili kuepusha kutumia madume. Maana kama unavyojua serikali wanajitahidi sana, wanatoa fedha nyingi kwenye vituo vyetu vya uhimilishaji ili watu watumie njia ya uhimilishaji kupandisha kwa mrija. Lakini sasa wafugaji wakirudi tena kwenye madume, tunarudi kule kule kuanza kufanya inbreeding, yani uzao, ng'ombe akampanda mwanae au mtoto, nani mama yake. Kwa hatutaki kufika huko. Tunataka wafugaji wafuge kwa tija, yani wasifuge kimazoea.
Kwa majina yangu naitwa Matrona Edward, nimetokea kata ya Olturmet, mtaa wa Ilkiushin. Kweli tunashukuru sana, MEDA na SIVAT wametuletea mafunzo ya ng'ombe. Kweli wametufundisha, semina zao zilikuwa nzuri sana. Tumefundishwa, tumewaelewa. Kweli sisi kama wakulima tumewaelewa na tumefurahi kweli kwa kutufundisha, kwa sababu tulikuwa kweli tuko nyuma sana kiufugaji. Lakini kwa kupitia wao, kwa kutuletea hiyo semina, walitufundisha na tumewaelewa, na tunaamini ya kwamba walivyotufunza na tukaendelea na mafunzo yao, kweli tutakuwa watu wa juu sana kwenye ufugaji wetu, utatusaidia.
Na tunawashukuru MEDA na SIVAT, walitufunza mafunzo yao na wakatuahidi kwamba watatupandikizia mbegu nzuri, mbegu bora. Na kweli tulienda semina siku ya kwanza, siku ya pili wamekuja hadi nyumbani kwetu, wamekuja nyumbani kwangu, wakaja wakanipandikizia ng'ombe ambaye alikuwa na tatizo la kuto kushika mimba. Kwa kweli wameniwekea mbegu nzuri, wamenisaidia na wakaniambia watakuwa pamoja na mimi mpaka watakavyohakikisha yule ng'ombe atazaa na atanipa manufaa mazuri, sio tena hasara. Kweli tunawashukuru sana na Mungu aendelee kuwabariki, aendelee kuwazidishia ili waendelee kutusaidia sisi wakulima na wafugaji, kwa sababu kweli tumeteseka kwa muda mrefu, tulifuga kimazoea, lakini kwa kupitia semina zao nadhani hatutafuga tena kimazoea. Tutafuga kama mfugaji kweli. Itanisaidia mimi na familia yangu, itanitoa hatua niliyoko, itanitoa na itaniweka hatua nyingine. Kwa kweli tunawashukuru sana na tunamshukuru dokta wetu Jumanne tuliyepewa wa kata ya Olturumet. Kweli ni msikivu, ni dokta mzuri, anatusikiliza sisi wafugaji.
Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV, tunalianzisha, tunalimaliza.